Ni nini kinachoendelea hapo? Ni nini mnanifanyia lakini?
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. Tunaelekea sasa kwenda kuona mbivu ipi na mbichi ipi, yasije tu akawa kama yale yale. Sasa koti inabidi niliacha hapo ofisini. Tuendeni hapo basi tu request after why. Cameraman si bando? Tu request hapo tuende na kina dada.
Mapenzi konyo, konyo mapenzi, mapenzi konyo, konyo mapenzi, mapenzi konyo.
Bana mtazamaji, tupo nyumbani kwa dada hapa. Lakini alitudanganya sasa sijajua nia yake ilikuwa nini, maana na wasiwasi naye. Dada, wewe tuambie unaishi wapi?
Sinza.
Na hapa tupo wapi?
Tabata.
Bana dada alituambia anaishi Sinza na hapa ipo Tabata. Na yule shoga yake alikuwa anajua. Au wewe ulikuwa hujui kama anaishi Tabata?
Nilikuwa najua.
Au nia yenu ilikuwa mbaya zaidi yangu?
Mimi sijajua kiupande wake.
Na pale alipodanganya kutukiwa kule nani Sinza kwamba anaishi Sinza, si ulikuwepo?
Ndio nilikuwepo.
Mbona kusema chochote? Bana tupo Tabata. Na hapa tunamsubiri yule jamaa kama anaweza akafika. Sema kwamba anafika.
Anakuja.
Basi akishafika kameramani atajificha mahali, lakini tutahakikisha kila kitu mnakiona. Hao ni wadada walikuwa wanaandika comment mbalimbali kwenye mtandao. Nyumbani yako. Hapa tupo nyumbani kwa dada, huko tunamsubiri jamaa kama atafika. Amesema anafika, yupo njiani. Kwa hiyo akishafika kila kitu kitaendelea. Mimi nipo hapa. Baba, manake pango nalipa mwenyewe.
Ndio.
Hamna sehemu ya hamna choo labda ambacho tunaweza tukajificha kwa nje.
Choo kipo hapo nje.
Tukitoka tu hapa kwenye corridor. Sasa mtazamaji, hapa kuna choo kwenye corridor hapa. Kwa hiyo sisi tutaingia pale ndani kwanza. Wakati jamaa akifika tutaingia pale ndani, lakini kamera tutaitega hapa hapa ndani. Tutaiweka kwenye gimbo hapa hapa ndani na jamaa ataweza kujua kama kuna kamera. Dada, msaidie mwenzako, ashapagawa hapa alipo. Umenielewa?
Sawa.
Au huyu jamaa una mahusiano naye?
Hapana.
Sasa hii kamera tunaweka wapi kaka? Hii kamera tunaweka wapi? Dada, kamera tunaweza tukaweka wapi? Hapa juu kwenye feni hapo? Hapa kwenye feni haikai? Na sasa hapa tutopata picha nzuri. Juu ya kabati. Oya kameraman, tunaweza tukaweka pale juu ya kabati pale kamera? Basi sawa, tuiweke pale juu ya kabati. Bana sisi tunaendelea kujificha hapo chooni, kuna choo hapa, jamaa ameshakaribia. Twende dada, twende. Bana tunaenda kujificha chooni. Kumpisha huyu jamaa afike kwa. Usilie dada, ndio ukubwa huo. Ila kamera yetu iko pale. Kamera yetu iko pale, maana kila kitu tutaona. Twende dada. Bana tupo chooni hapa, tumesizi. Jamaa nasikia huko anaingia hapa ndani. Kwa hiyo akishaingia ndani sisi tutaenda. Lengo si kama kumkomoa au ni lengo tu ni kujua ukweli. Si ndio dada yangu?
Ndio.
Dada yangu kama ningekuwa na roho mbaya ningekuwa nimemwacha ateseke, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ananitukana sana mitandaoni. Ila lazima nimsupport kwa namna moja. Amefika, amefika.
Karibu.
Mambo mzima.
Poa.
Dada vumilia, ndio kubwa huo. Umesikia? Amefika huko. Sasa tuwawahi kabla hajafanya chochote, umesikia? Jikaze, ndio kubwa. Bana jamaa amefika huko ndani.
Jesus! Jesus! Jesus!
Ni nini kinachoendelea? Rafiki yangu ni msaliti.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.